Kweli ana sifa hizi huyu au kama mimi sijahama?
Uzuri katika mpira duniani kote mawazo huwa hayafanani wala mtazamo huwa haufanani. Lakini huyu anaweza akawa ana mawazo yake, ameamua kukaa katulia, akaona jambo alilete. Sasa huyu huwezi kulinganisha wote, ni wataja na miaka moja na miaka 34, mmoja na miaka 31, yule bwana mdogo ana miaka 22.
Kinda.
Huwezi kumlinganisha huyu, bado ana energy kubwa. Brother, kuna mtu yuko Soweto hospitali, tunataka tutoe damu kuanzia kesho Morogoro, tuipeleke kaongezwe damu. Kuna mtu kapigwa chenga na miaka 34 katika kiuno. Mbona wewe mlisemi?
Nani muda wa kusema ndio huu hapa. Nani kapigwa chenga akatambaa?
Kuna timu zimecheza South Africa.
Unamaanisha Yanga na Jerumani.
Kuna mchezaji mmoja, kuna mtu mmoja kapigwa chenga katambaa kwa mikono hapa na Mbagala, mikono imechubuka na yuko hospitali nani Jobu. Mikono hii imechubuka.
Dickson Job yuko hospitali?
Kapigwa chenga sambaa kwa mikono kama hapa na Mbagala, lakini watu wamekaa kimya tu.
Hawasemi.
Hawasemi. Kuna mtu kapigwa chenga kiuno kimekatika.
Nani Boka au?
Kumbe bahati nzuri kumbe mnafuatia mnawajua. Lakini wako kimya, sisi tunatoa damu, tunasafisha kwenye South Africa.
Damu amejali kasema tuchangie kwa.
Tunatoa sisi tutasafisha. Sisi kwenye jamii ndio kazi yetu sisi wa Tanzania. Kwenye jamii ndio kazi yetu Simba. Tunatoa damu nyingi Tanzania nzima katika kwenda kwenye wiki moja hii inakwenda kutosha.
Kwa maana yake mtachangia damu kwa ajili ya Jobu.
Tutasafisha South Africa si karibu tu.
Kwa ajili ya Boka.
Si moja tutaiomba wizara kwa sababu chini wizara ya afya tutaiomba kwa sababu miongoni hawa ni wenzetu.
Pasi kapigwa chenga katambaa, si ndio?
Wanasema mbaya wako usimchukie sana, huenda hakufaa siku moja.
Kwa mnawastiri.
Umeelewa? Tutawasiri. Unaona bana?
Bwana hawa mabwana tulikuwa nao jana kwenye press ya Haji Sunday Manara. Manara amerudi. Manara amerudi na katika kurudi kwake inasemekana wengine wanasema adhabu hajamaliza akajirudisha mwenyewe, lakini wapo wanaosema kwamba hili ni eneo ambalo Yanga anakwenda kuwakomoa sana timu nyingine, hata nyinyi Simba mkiwepo. Kwa Manara amerejea.
Unajua kaka yangu Magoma watu hawamuelewi tu. Kurujuani ilishaanza kufanya kazi. Kwa sababu moja, mimi nitegemea TFF walimfungia kwa barua na TFF itatoa barua kwa ajili ya kumfungulia. Lakini anatoka ni maneno ya mdomoni. Mimi siwezi kulizungumza sana lile. Lakini niliyabeba aliyozungumza yeye. Akasema yeye ndo king ndani ya Young African. Hakuna mtu mwingine. Ina maana sasa mdogo wangu Ali Simba atafuta sehemu ya kwenda kufanya kazi.
Ni kweli ni mfalme amerudi. Sasa atafanya kazi na Manara tu, hamna shida.
Manara ana principle hiyo.
Mbona kafanya kazi na Bumbuli, Nugazi?
Yuko wapi Bumbuli? Wako wapi? Wako wapi? Mbona hiyo mnataka tuzungumze mambo yako wapi? Hiyo ni kiumbe cha special peke yake kinapenda kukaa pale juu. Yaani Manara au chini ya mtu kwa idara ya usemaji ya habari. Hata mimi sikubali.
Kwa hiyo nafikiri nani anatoka sasa kama
Wenyewe wanajua kwa kutoka.
Manara atoki, si ndio?
Sasa si wataonyeshana CV mezani? Kila mtu yani gari wanachofanya waite pale GSM, kila mtu aende na CV yake akaweke mezani kwamba nani anamuongoza mwenzake. Na hiyo Manara ndio analitaka.
Lakini Manara si mhamasishaji tu.
Takufanyaje?
Lakini Ally Kamwe ni bosi idara.
Hawezi kuwa chini ya
Yeye ni msemaji. Yaani Ally Kamwe ndo
yaani Manara akaripoti kwa Ali Simba. Manara akaripoti kwa Ali Simba. Njoo nipige fimbo mimi hapa.
kwani mara kwanza tumefanya kazi pamoja hapo imefungiwa.
Na nani? Na wapi?
Kama haijafungiwa sio kwa pamoja hapa. Au hajawahi kuwa pamoja?
Amewakuta watu wako wapi amewakuta?
Kwa ngoki huyu.
Alafu benchi la habari la Yanga ni kubwa zaidi kuliko benchi la ufundi. Pale nao kuna shida.
Kwamba watu ni wengi kwenye eneo la habari.
Kwenye habari wako wengi sana zaidi ya benchi la ufundi, inakuwaje?
Hii shida au faida hii?
Yeah. Hii inasema kurujuani ache ifanye kazi.
Kwa kurujuani nyinyi mna Ahmed Ally, tunaona kama tazidiwa sasa, maana yake wenzenu wana Manara, wana Ally Kamwe, wana Privadinho, wana Abdulazizi, wote wanao kwenye timu yao, wote wanafanya kazi yao vyema.
Ache ifanye kazi.
Nyinyi mmebaki na Ahmed Ally. Muone kuna haja kumuongezea Ahmed Ally nguvu kidogo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Mungu ametupa zawadi. Miongoni mwa neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ndani ya Simba Sports Club ni kwa ajili ya Ahmed Ally. Waungane wasemaji wote Tanzania nzima. Waungane wote, alafu yakae peke yake kwenye Simba yake. Brother, Simba ina miaka mitatu inafanya vizuri lakini bado yuko namba moja.
Inafanya vizuri, inafanya vibaya.
Simba inafanya vibaya miaka mitatu lakini bado yuko vizuri. Hakuna mtu anayeshinda naye. Jana mechi ya kwanza tu peke yake watu wote kashawafunika wote. Mechi moja tu Suez Canal kule Misri, tena majaribio.
Kafunika.
Yaani majaribio yale kama jengo hilo linalofanywa karabati limefichwa, halijaja hadharani. Lakini watu wote wako kimya. Jana kapiga mkutano mmoja tu hapa.
Ahmed Ally.
Kadogosa nampiga begani namwambia mwanangu nakubali.
Leo hapa tiketi hapa mpaka nina mpango wa kuongeza, nibadilishe ratiba ya treni, niongeze kama mbili tatu, abiria ni wengi. Unaweza ukashindana na Ahmed Ally. Ahmed Ally ni habari nyingine.
Kwa hiyo Manara hamwezi Ahmed Ally kwa kauli yako.
Hawezi. Kwanza ile shule ipo kubwa.
Ah, Ahmed Ally shule ipo.
Shule kubwa sana.
Alafu nani ana shule?
Nani? Hao watajuana wenyewe. Walete vyeti mezani. Toa nafasi walete vyeti mezani.
Yaani Ahmed Ally ile vyeti Manara, Ally Kamwe.
Akipeleka Ahmed Ally watu wapeleki.
Sio kizito.
Sasa kuna sababu gani? Hii jamaa yuko vizuri. Au kwa sababu yuko Simba? Ahmed Ally mnamuona kwa sababu yuko Simba? Sisi ni bahati Mungu ametupa. Ili Mungu sisi ametupa na sisi ni bana tuna, na ndio maana tunasema hii sisi katuondoka. Na tutamsaidia kila kukicha.
Na Kurujuani mmempigia elfu sasa.
Kurujuani kapewa kipande. Kurujuani ka kitabu kadogo alikuwa nacho rafiki yetu mtani wetu Shelamia ndani ya Bagamoyo. Yule si mjukuu wake? Magoma si mjukuu wa Shelamia? Aka kitabu kadogo tu.
Kakata kipande kidogo.
Tena mimi namtafuta sana mzee Magoma popote alipo. Mimi natafuta namba yake. Anipe kipande kidogo tu mtie mfukoni na mimi.
Ili nini?
Nani?
Ili nini?
Akakiwaue. Kurujuani ifanye kazi.
Damu Ahmed Ally kasema tuchangie.
Tunatoa sisi, tutasafirisha. Sisi kwenye jamii ndio kazi yetu sisi wa Tanzania. Kwenye jamii ndio kazi yetu Simba. Tunatoa damu nyingi Tanzania nzima katika kwenda kwenye wiki moja hii inakwenda kutosha.
Kwa maana yake mtachangia damu kwa ajili ya Mboka.
Tutasafirisha sababu Afrika sikaribu. Si moja tutaiomba wizara kwa sababu chini wizara ya afya tutaiomba kwa sababu miongoni hawa ni wenzetu.
Pasi mkapiga chenga katambaa, si ndio?
Wanasema mbaya wako usimchukie sana, wewe akakufaa siku moja. Umeelewa? Tutawastiri. Unaona bana?
Bwana, hawa mabwana tulikuwa nao jana kwenye press ya Manara. Manara amerudi. Manara amerudi na katika kurudi kwake inasemekana wengine wanasema adhabu hajamaliza akajirudisha mwenyewe, lakini wapo wanaosema kwamba hili ni eneo ambalo Yanga anakwenda kuwakomoa sana na mara nyingi sana. Kwa Manara amerejea.
Unajua kaka yangu Magoma watu hawamuelewi tu. Kurujuani ilishaanza kufanya kazi. Kwa sababu moja, mimi nitegemea TFF walimfungia kwa barua na TFF itatoa barua kwa ajili ya kumfungulia. Lakini anatoka ni maneno ya mdomoni. Mimi siwezi kuzungumza sana. Lakini niliyabeba aliyozungumza yeye. Akasema yeye ndo king ndani ya Yanga Africa. Hakuna mtu mwingine. Ina maana sasa mdogo wangu Ali Simba atafute sehemu ya kwenda kufanya kazi.
Sasa atafanya kazi na Manara tu.
Manara na kazi hiyo.
Mbona kafanya kazi na Kumbuli?
Yuko wapi Kumbuli?
Dugazi.
Yuko wapi? Wako wapi? Mbona nyinyi mnataka kuzungumza Kumbuli yako wapi? Hiyo ni kiumbe cha special pekee yake kinapenda kukaa pale juu. Yaani Manara awe chini ya mtu kwa idara ya usemaji ya habari. Hata mimi sikubali.
Wewe unafikiri nani anatoka sasa kama?